That man, this is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn man.
Zombie, sogea zombie.
That man, this is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn man.
Zombie, sogea zombie.
You know how we do it, bro. Fucking serious. Huh? Sikubali wakwambia uwezi, mahere. Fuck all here.
That man, this is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn man.
Zombie, sogea zombie.
That man, this is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn man.
Zombie, sogea zombie.
You know how we do it, bro. Fucking serious.
E bana, ile sio kinyonge sana. Nimeona let me give you surprise kidogo, alafu nikupe update by the way, kama hivyo ambavyo unazidi kuenjoy na Mnazi TV na mimi ni entertainer wako DJ Dodo ile official kabisa. Niko na story na update kama hizo hapo, ambako nimekupa fursa ya kutazama hiyo gari mpya kabisa mjini. Sasa tulikuwa tunasubiri ndoto za Diamond Platnumz lini ambavyo zitatimia. Ameona basi aweze kutimiza ndoto yake ya muda mrefu sana Diamond Platnumz, na ikawa sio kinyonge na sio kesi kivile, akaona hatimize kabisa ile Rolls Royce ambayo tuko tunaisubiria. Ni headline ambazo ziko sasa hivi kwa star wa muziki Tanzania na Afrika kwa ujumla, Diamond Platnumz baada ya kutimiza ndoto yake kwa kununua gari la ndoto yake Dream Car aina ya Rolls Royce ya rangi ya blue. Na kupitia mtandao wake wa kijamii kwenye Instagram tumeona video zikisambaa, lakini pia kwa chawa ambao wako upande wa Diamond Platnumz pia tumeziona, lakini pia kwenye media mbalimbali, page za udaku, platform nyingi by the way tumeweza kuona gari hilo ambako leo nyumbani kwake baada ya kushuka kutoka kwenye container. Lakini mwezi mmoja uliopita star huyo mziki alinunua gari mpya aina ya Cadillac Escalade Sky Captain inayodaiwa ina thamani ya shilingi milioni 811. Zaidi pia tumeweza kuona namna ambavyo ameweza kufanya, lakini tetesi zilizokuja ni kwamba kwa namna ambavyo muonekano wa gari lile kuanzia tairi, watu wanauliza ni la mwaka gani, maana yake yamkini ikawa ni kweli amereceive Rolls Royce Cullinan 2021 0 kilometer today, lakini yamkini ikawa pia ni used. Ndivyo ambavyo wengi wanazungumza kwa vile ambavyo wameona muonekano wa tairi ya gari hiyo ambayo ni ndoto ya Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. So watu wakauliza, je, kama zile ambazo zimeweza kuonekana katika hiyo gari. Lakini pia katika moja kati ya maswali mengi ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni watu wanataka kujua hiyo gari vipi, mbona tairi kama limelika zile, tunaweza tukasema labda kwa lugha nyingine wanasema rim, unaona? Ndivyo ambavyo watu wanauliza vipi Rolls Royce Cullinan, na ni moja tu kati ya gari na ndoto ya Diamond Platnumz for a long time. Ni lini ambako Diamond Platnumz atashusha Rolls Royce ambayo amekuwa akituahidi muda mrefu? Basi leo ameweza kushusha Rolls Royce Cullinan ya 2021 kama ya Davido, tofauti tu ni rangi na gharama yake ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Mimi ni entertainer wako Ania, na endelea kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification hii hapa, it's gonna help you kuendelea kwa baraka na sisi. Bye bye.